Yelele mama, yelele mama, yelele mama, yelele, yelele mama.
Umeiona leo.
Jaribu kusema asante kwa sababu umeiona leo.
Wengi walitamani Mungu mkuu wake wote rangi moja,
Mungu mkuu hanaga ubaguzi wala upendeleo. Mungu mkuu hanaga ubaguzi ya kimbilio.
hatuna kabila wala rangi.
Mungu mkuu hanaga ubaguzi wala upendeleo.
Yeah.
Mungu mkuu hanaga ubaguzi ya kimbilio.
Mungu ni mmoja, Mungu wa Yakobo ndiye Mungu wa masoja, Mungu moja ndiye Mungu wa wafalme na mateja, Mungu wa wafungwa ndiye Mungu wa wenye hoja. Usisite kumfuata hata kama umekuwa kahaba, usisite kumfuata hata kama unajua kukaba. Ukitoka kuzini kumbuka yeye ndo baba, piga goti mwombe usijishtukie, yeye ndo baba, yeye ndo baba, baba la mababa. Hatazami sura, ye anatazama moyo, hatazami katake wewe mwombe kwa moyo, mwombe chochote atakupa, sio mchoyo, anambariki yoyote, maana watu wote ni wake, machizi wenye akili, maprofesa wote wake. Aliumba dunia na vitu vyake, na usijione umepinda, mbona wewe kwake mwake.
Oh, jifunze kusema asante kwa sababu umeiona leo. Leo jaribu kusema asante kwa sababu umeiona leo. Ona leo, jifunze kusema asante kwa sababu umeiona leo. Leo jaribu kusema asante kwa sababu umeiona leo. Yeah. Mungu mkuu hanaga ubaguzi wala upendeleo. Yeah. Mungu mkuu hanaga ubaguzi ya kimbilio. Yeah. Mungu mkuu hanaga ubaguzi wala upendeleo. Yeah. Mungu mkuu hanaga ubaguzi ya kimbilio. Alikuumba kwa mavumbi, akakupa pumzi yake bure. Kujali mavumbi ndani, akakupa mfano wake. Alikuweka utangaze sifa zake. Ni Mungu wa mataifa na kabila zote.
Wewe ni nyota inuka angaza, wewe ni nuru anzangara gizani. Upendo wake asili yako, yu ndani yako, amini tembea, usijihukumu wewe,
Amekuwepo kabla ya jana,
usijilaumu wewe,
amekuwepo kabla ya jana,
usijihukumu wewe,
amekuwepo kabla ya jana.
usijilaumu wewe.
Jifunze kusema asante kwa sababu umeiona leo.
Sema asante,
Jaribu kusema asante kwa sababu umeiona leo.
umeiona leo, umeiona leo,
Jifunze kusema asante kwa sababu umeiona leo.
Leo,
Jaribu kusema asante kwa sababu umeiona leo.
umeiona leo.
Mungu mkuu hanaga ubaguzi wala upendeleo.
Yeah, yeah,
Mungu mkuu hanaga ubaguzi ya kimbilio.
yeah, habagui.
Mungu mkuu hanaga ubaguzi wala upendeleo.
Yeah, habagui. Yeah,
Mungu mkuu hanaga ubaguzi ya kimbilio.
yeah, yeah.
Moja Moja Records.
Tumeupata na kutakaswa bure.
Ndugu, simama wewe uliyekombolewa, piga kelele za shangwe uliyetakasika. Ndugu, simama wewe uliyekombolewa, piga kelele za shangwe uliyetakasika. Kwa neema twaokolewa na kusamehewa bure.
Kwa neema twaokolewa na kusamehewa bure. Wokovu tumeupata na kutakaswa bure.
Ae, ae, kwa neema,
Kwa neema twaokolewa na kusamehewa bure.
Wokovu
Wokovu tumeupata na kutakaswa bure.
Kelele za shangwe, sifa, utukufu vya mpasa Mungu Baba yetu. Yeye ndiye Bwana wa mabwana, Mungu mtakatifu. Haleluya. Kelele za shangwe, sifa, utukufu vya mpasa Mungu Baba yetu. Yeye ndiye Bwana wa mabwana, Mungu mtakatifu. Haleluya. Wokovu tumeupata na kutakaswa bure.
Kwa neema twaokolewa na kusamehewa bure. Wokovu tumeupata na kutakaswa bure.
Tuimbe kwa neema,
Kwa neema twaokolewa na kusamehewa bure. Wokovu tumeupata na kutakaswa bure.
Twaokolewa kwa neema na kusamehewa bure. Wokovu tumeupata,
Utukufu kwake Mungu juu.
Twaokolewa kwa neema na kusamehewa bure. Wokovu tumeupata,
Utukufu kwake Mungu juu. Hivyo ndugu, tunatakiwa na tutangaze wokovu, watu wote waokoke, dhambi zao zitakaswe. Hivyo ndugu, tunatakiwa na tutangaze wokovu, watu wote waokoke, dhambi zao zitakaswe.
Kelele za shangwe, sifa, utukufu vya mpasa Mungu Baba yetu. Yeye ndiye Bwana wa mabwana, Mungu takatifu. Haleluya. Kelele za shangwe, sifa, utukufu vya mpasa Mungu Baba yetu. Yeye ndiye Bwana wa mabwana, Mungu mtakatifu. Haleluya. Watu wote waokoke, dhambi zao zitakaswe.
Hivyo ndugu, tunatakiwa na tutangaze wokovu, watu wote waokoke, dhambi zao zitakaswe.
Ae, ae, hivyo ndugu,
Hivyo ndugu, tunatakiwa na tutangaze wokovu, watu wote waokoke, dhambi zao zitakaswe.
Sema kweli huyu binti anaimba, amesadiki hilo. Kwa kama pasta kashatia tiki, Lulu kazi ni kwako. Kashatia tiki namna hiyo. Lulu kazi ni kwako.
Mfalme kashaongea.
Mfalme akiongea, watumwa mnyamaza kimya.
Wananyamaza kimya.
Basi. Mfalme kashaongea, anaimba vizuri.
Kuimba anaimba vizuri. Yuko sawa, yuko sawa.
Pastor pole sana.
Nimemfananisha na fulani.
Umemfananisha?
Na fulani, si kwa kumtaja.
Ah.
Kwenye quotes.
Pastor Caesar nakuelewa sana. Iko kule mabano hiyo. Pole sana Pastor Caesar.
Asante sana.
Mwanza ilikuwaje?
Mwanza ni
Hivi.
Poleni.
Eh?
Poleni.
chongo.
Uchovu.
No, hongera kwa kazi.
Hongera kwa kazi. Asante sana.
Uchovu ni matokeo. Huwezi kuchoka bila kufanya kazi.
Kwa uchovu ni matokeo.
Yes. Kwa hiyo unastahili kupewa hongera kwa kazi unayoifanya. Afu pole kwa uchovu.
Ah, hapo sawa.
Sawa.
Ah, Makini Hassan.
At the marketplace.
Ndio Pastor Caesar.
Yeah, namshukuru Mungu kwa ajili ya leo. Na namshukuru Mungu ambaye alitupeleka Mwanza na ameturudisha salama kabisa.
Ndio.
Tumekaa kwenye ile ndege yetu.
Eh? Lile lenyewe lile.
Tumekaa. Unajua jana mimi kila nikionaga vitu waga namshukuru Mungu. Jana nikiwa kwenye ngazi tulikuwa kwa wengi sana. Sasa wakati tunapanda tukawa kama tumekwama kwenye ile ngazi kwa sababu wale pale mbele wanaingia wachache, lakini hapo watu wamejaa kwenye ngazi mpaka pale juu.
Wachache.
Alafu sasa nikawa nimefika pale katikati nikaliangalia hivi lilivyo bonge tu hivi. Yaani lilivyo bonge tu hivi. Nikamwambia Mungu, asante kwa ajili ya huyu mtu. Haya ni maono makubwa mno.
Ukiangalia lile dude lile,
Dude, haki ya Mungu namtukuza Mungu. Mimi nakwambia.
utakuta kuna mtu aliwahi kuwaza.
Kabisa. Yaani nilimtukuza Mungu pale kwenye ngazi, nikasema Mungu, asante kwa ajili ya huyu mtu.
Kwa sababu hiki kitu hakijawahi kutokea.
Asante kwa ajili ya huyu mtu.
Yeye thinking big.
Big thinking, yani that great thinking.
Think big. Na dude jingine linakuja.
Sio dude. Madude?
Mawili.
Nilikuwa namwambia Freedom.
Kwanza sasa nikakutagi hata ukusema tena. Uliona? Sasa nikamtagi huyo Frida anamzungumza. Ameandika ni kwenye Instagram, yeye ndo mgogo wa kwanza kwenye familia yao kupanda ndege.
Eh?
Kwa mara ya kwanza ameandika kwenye Instagram Freedom ameandika.
Haiwezekani.
Freedom hongera bwana, hatimaye ndoto imetimia.
Yeah, nilikuwa namwambia Freedom, Naona Watanzania mentality yao ikibadilika. Nikikuangalia wewe naona mentality ya Watanzania ikibadilika, na inabadilika kwa sababu ya huyu mtu. Analeta mapinduzi fulani ambayo hayakuwahi kuwepo. Yaani sio siku nyingi ndege itakuwa daladala.
Of course.
Sio siku nyingi.
Of course. Of course.
Sio siku nyingi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya hili.
Kabisa. Amen.
Ndege itakuwa daladala. Basi alichokuwa ni cha kweli kabisa.
Kabisa.
Katika vitu ambavyo zamani kwa tunaviona ni vya anasa.
It's a prophecy.
Ni ndege.
Umekuja na ndege.
Umekuja na ndege, yaani unajiuliza mara mbili mbili.
Anapenda sana anasa.
Siku hizi yani hizi tu.
Na sasa mtu anagundua kwamba kuna wakati kwa sababu ya majukumu unatakiwa within 2 hours uwe Mwanza.
Umeona?
Unafanyaje sasa? Kama mambo ndio maana daladala.
Kabisa.
Unaenda airport unacheki pale kama una hela yako, kama tiketi online ndio kuchukua zako dude.
Asante. Safi sana.
Basi hivyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa ajili ya uzima nilionao.
Naam.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya daktari wangu, lakini nashukuru Mungu kwa ajili ya hawa darasa waliokaa sasa hivi tayari kabisa kwa kujifunza.
Amen. Darasa.
Tunaendelea kujifunza tu maneno. Leo tuko na at the marketplace, yuko in place. Kwa hiyo mambo najua ni mazuri sana. Tulikuwa tunaongea na Jimmy juzi, tunaongea tu maneno. Sasa hivi tunaongea. Na at the end of the day tuliongea kitu fulani tukafika hadi tuka quote some movies.
Na?
Movies, yani tukaenda mpaka kwenye ulimwengu wa filamu. Naamini hata viewers wengi walienda kwenye YouTube wakatafuta ile Blank Check. Kuna movie fulani tuliongelea inaitwa Blank Check. Wakaiangalia ile movie ya yule dogo Kevin. The great movie. Ninaipenda sana. Kila nikiangalia ile movie naangalia napata picha ya Mungu na alivyotuweka sisi. Katupa sisi blank check. Sisi ni kujaza tu pale, jina ameshajaza, anakupa cheki ameshaandika Sam Sasali, amesha sign huku na huku iko clear.
Weka amount tu.
Wewe weka tu amount unayotaka, afu unaenda unachukua blank check. Alafu ni open blank check. Kwa hiyo tukawa tunaongea tu hayo maneno. Tunasema Mungu ametupa hivyo. Mwanza, tulipokuwa Mwanza kule, katika kuzungumza tukazungumza maneno mengi, lakini mwanafunzi mmoja akanipa kubwa kuliko, akasema yani kitu ambacho nimekuelewa mwalimu ni kwamba yani Mungu amejipa yeye mwenyewe kwetu, yani Yani sijui niwekeje, yani akasema kwamba ulivyofundisha ni kwamba Mungu amejipa yeye mwenyewe kwetu. Yani amejitoa yeye mwenyewe, amejipa kwetu.
Imejipa kwetu.
Yani yeye mwenyewe. Maana anasema katika siku za mwisho nitamwaga roho wangu kwa wote wenye mwili. Kwa hiyo maana yake anaposema nitamwaga roho wangu kwa wote wenye mwili, ana maana anajipa yeye mwenyewe kwetu. Kwamba kama alivyo anakuja anajitupa kwako. Sasa sijui kama ushawahi kusikia mtu bwana kamalizika kaosa, yani kamwagika kabisa kwangu, yani amekwisha. Yani Mungu yuko katika level hiyo kwetu kwamba amemwagika kwetu, yani hana uwezo wa kufanya chochote isipokuwa sisi tumetaka kufanya na yeye anafanya. Yani hawezi kusema chochote isipokuwa sisi tumesema. Hawezi kunyanyua mkono isipokuwa sisi tumenyanyua mkono. Hawezi kunyanyua mguu isipokuwa sisi tumenyanyua mguu. Yani ametuamini to that level. Mungu ametuamini to that level. Yani walivyoelewa wale wanafunzi kule. Na naamini kabisa darasa la leo pia litaamini hicho. Litakiona hicho kwamba Mungu ametuamini to that level. Kwamba yeye amefanya, anasema akafanya siku 6 akamaliza, siku ya 7 akapumzika. This time amejichukua yeye mwenyewe, amejileta kwetu, afu anatuambia watoto wangu endeleeni kufanya, mimi nimestaafu. Kwa lugha rahisi, mimi nimestaafu, endeleeni kufanya. Lakini amestaafu vipi? Amestaafu kwa kuchukua nguvu zake zote, kuziinstall, kuziweka zikae ndani kwetu, alafu sisi tufanye, na chochote tunachofanya ni yeye amefanya. Kuna kitu kinaitwa power of attorney. Sijui sana sheria sana.
Nguvu ya kisheria.
Nguvu ya kisheria ambayo inawekwa kwa mtu. Anasema Sam, ninakupa this power, mimi Caesar Masisi ninakupa power, naondoka, nitakuwa sipo, na katika kipindi mimi sipo, chochote Sam utakachofanya ni mimi nimefanya.
Mimi nimefanya.
Document hii hapa Sam, signed, Sam unachukua. Yaani Sam, ukifanya fyongo yoyote ni mimi nimefanya fyongo.
Fashion.
Ukifanya chema chochote ni mimi nimefanya chema. Ukifanya kibaya chochote ni mimi nimefanya kibaya. Yaani kila kitu utakachokifanya wewe cost yake ni mimi. Yaani mimi ndio naingia kwenye hiyo gharama. Mimi ndio nabeba huo mzigo. Kwa sasa Mungu amefikia hapo kwamba ameandika waraka ambao unaitwa Agano Jipya. Ameandika waraka ambao unaitwa Agano. Naongea tu lugha za layman, watu, mtu wa kawaida kabisa aelewe, tusiongee maneno mengi Paulo alizungumza.
Mtu wa kawaida.
Tuongee tu lugha zetu sisi tu kwamba kitu kimoja kinaitwa Agano Jipya. Yaani maana yake ni makubaliano mapya. Maana ukizungumza makubaliano mapya maana yake kulikuwa na ya zamani. Sasa yale ya zamani tuyaweke pembeni. Haya mapya yanasema, wanangu, nimewakabidhi kila kitu. Chochote mtakachofanya ni mimi nimefanya. Kwa hiyo nendeni mfanye. Maana Paulo anasema kwenye Warumi, anasema viumbe vyote vinasubiri kwa shauku kujidhihirisha kwa wana wa Mungu. Yaani sisi wana wa Mungu tufanye kwa sababu tumepewa mamlaka, tumepewa nguvu ya kisheria ya kufanya kila kitu kwa niaba ya baba yetu, na yeye haoji kitu chochote.
Mamlaka.
Hata kuja Sam kukugombeza, kwa nini umefanya hivi? No, ametupa mamlaka yote kufanya chochote tunachokitaka, kubadilisha chochote unacho. Yaani chochote Sam unachokiona kwamba hichi kikombe, hichi kikombe unakiona hapa, ukikiangalia ukiona akijaangaliwa vizuri, yani kamera haijaiangalia vizuri, yani Sam unaruhusiwa kugeuza tu kusema kaweka hivi, na hamna mtu atakayekuambia kwamba mbona Paulo aliweka hivi, mbona wewe umegeuza.
Wewe mbona umegeuza?
Sasa Paulo alivyoambiwa na mimi nilivyoambiwa ni sawa. Paulo aliambiwa chochote utakachofanya mimi nimekubali wewe ufanye. Paulo akaweka kikombe hivi. Na wewe Sam leo chochote utakachokifanya kimekubaliwa kama vile Paulo alivyokubaliwa kuweka hichi kikombe. Kigeuze tukiangalia kamera vizuri, kionekane, chomoza ionekane. Na hamna mtu atakayekuja kukuuliza. Naongea lugha tu ya watu ambao wanaelewa kidogo kidogo. Kama mimi huwa naelewa kidogo kidogo sana. Uelewa wangu sio mkali sana, mdogo mdogo hivi. Kwa hiyo najaribu kuleta huo huo kwa hawa wasikilizaji, nisiwapeleke kwenye wale wengine ambao nawaona wamekaa na IQ kubwa sana. Kwa hiyo Mungu ndio hicho alichokifanya ambacho nani brother Paul ambaye tunamwamini sana kaka yetu alizungumza hicho kitu kwenye Waefeso. So Tulisoma hii lakini leo tunaisoma tena Waefeso wa kwanza, Waefeso 1 mstari wa 3. Atukuzwe.
Efeso 1:3.
Atukuzwe Mungu.
1:3 nasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Unasikia? Aliyetubariki kwa baraka zote.
Zote.
Yaani mimi sijui tunapimaje baraka, lakini huyo amezungumza tu zote. Kwa hiyo maana yake hakuna inayobaki. Zote za rohoni katika ndani yake Kristo. Yaani baraka zote za rohoni ndani yake Kristo. Mungu ametubarikia sisi. Kubariki maana yake nini? Anasema bwana nimekubariki simu. Maana yake ametupa baraka zote. Tunajua kabisa kila kitu kinachoonekana kilitokana kwa vitu ambavyo havionekani. Kitu chochote kisichoonekana ni kitu cha kiroho. Kwa hiyo anaposema kwamba ametubariki kwa baraka zote, maana yake ametubariki na kila kitu. Yaani kila kitu kinachoonekana Mungu ametubariki nacho, lakini ameanzia kutubariki katika roho. Kwa sababu gani? Ndani ya roho huko utakapokuwa umebarikiwa ndani ya hiyo roho, unaweza kusema chochote, kwa sababu unayo mamlaka ya kisheria ya kusema chochote na ikawa, na mtu asihoji kwamba huyu amesema nini. Tunaendelea tu kusoma Waefeso kidogo kidogo. Sasa hivi turuke, tunaenda viraka viraka. Yeye anasema tusome Waefeso hiyo hiyo. Tusome 3, Waefeso 3, turuke tu. Twende Waefeso 3.
3.
Tuanze kusoma mstari wa kwanza polepole twende. Kwa sababu
Kwa sababu hiyo mimi Paulo ni mfungwa wake Kristo Yesu kwa ajili yenu ninyi mataifa.
Unasikia hili neno alivyosema kwa sababu hiyo. Nataka tu darasa wakati wako tu wa kawaida tu ambao utakuwa umetulia tu. Kule tulivyosoma 1:3 tukaja nayo. Wewe endelea kusoma 1:3 mpaka mwisho, maliza 2 tena anza mpaka mwisho, ili uje ukutane na kwa sababu hiyo, kwa sababu kwa sababu hiyo inamaanisha kwamba kuna kitu kimetokea nyuma yake.
Nyuma hapo.
Kwa hiyo ili ukutane na kwa sababu hiyo, kwa sababu ya muda wetu sisi hatuwezi kuangalia kile vitu vyote. Kwa hiyo sisi tuendelee na kwa sababu hiyo.
Kwa sababu hiyo mimi Paulo ni mfungwa wake Kristo Yesu kwa ajili yenu ninyi mataifa. Ikiwa mmesikia habari ya uwakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu,
Ambayo ameizungumza hapo nyuma hapo. Ukisoma atakuja kukuta huo uwakili anaozungumza Paulo. Endelea.
ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo, kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache.
Ni alijulishwa siri. Hii kitu ninachokizungumza, hichi kitu ambacho tulizungumza, hii waraka au hii document ya kisheria ambayo inazungumza ni siri ambayo ameizungumza kwa maneno machache. Ni siri, sio kitu cha kawaida ambayo mimi nakifunua. Paulo anaifunua na mimi naendelea kukifunua ili wewe upate kukijua hicho. Endelea.
Kwa hiyo myasomapo mtaweza kuutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. Siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine, kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika Roho.
Vizazi vingine na manabii wa zamani hizi katika roho. Yaani anaposema hawakufunuliwa mitume na manabii huku nyuma, hawakufunuliwa. Anapozungumza anazungumza kina Isaya hawakuambiwa hivyo vitu, wakina nani, yani manabii wote, wakina Musa, wakina wote waliofanya mambo makubwa hawakufunuliwa hivi, hii siri kubwa kabisa. Lakini siku hizi zimefunuliwa kwa manabii wa sasa hivi ambao sasa hivi tunazungumza haya mambo kwa sababu yamefunuliwa kwetu katika zamani hizi. Sasa huyu mwanafunzi anatakiwa azielewe hizi vitu hizi, azikamate ziwe za kwake. Let's go.
Ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi wa urithi mmoja na wa mwili mmoja na washiriki pamoja nasi wa ahadi yake iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
Unasikia? I like this sentence. I like this sentence. Anasema ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi, wa urithi mmoja na wa mwili mmoja na washiriki pamoja nasi wa ahadi yake. Ahadi yake nani? Mungu. Wa ahadi yake. Mungu alitoa ahadi ambayo kanisa juzi juzi tulikuwa tunaongea hicho kitu nini Jimmy, tukasema ahadi ya Mungu ilishakuja. Ila sasa kanisa alifunui macho kuona hiyo ahadi, bado inasubiria ahadi kwamba siku moja ahadi itakuja, siku moja ahadi itakuja, siku moja sijui tarumbeta sijui ikifanyaje, sijui malaika sijui wakafanyaje. Yaani wanasahau kwamba ahadi ilikuwa ndani ya Kristo.
Sasa Paulo anaifunua, anasema siri ile ambayo mitume walikuwa wanatafuta, wanasearch. Ukisoma kwenye Peter anasema manabii walitafuta hizi habari zinazozungumza zitakuwa kwa watu gani? Habari gani? Habari ya kwamba watu watapewa madaraka makamilifu. Itakuwa ni kipindi gani? Sasa anasema ahadi hiyo imefunuliwa kwa njia hii. Kwa njia gani? Anasema ahadi hiyo ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi na urithi mmoja wa mwili mmoja na washiriki pamoja nasi wa ahadi yake Mungu. Hapo itakiwa aweke hapo mbele, wa ahadi yake Mungu iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Yaani hiyo ahadi haiji siku zote, anasema haiji kwa kwamba siku moja patalia vitu fulani vitaonekana vitu. Hii ahadi ipo ndani ya Kristo ambayo unaipata tu kwa njia ya Injili. Yaani hivi brother and sister, unavyosikia tu unaipata hiyo ahadi. Unavyoisikia tu. Yaani hivi unavyosikia hichi ninachokisema, ahadi hiyo inakuwa installed ndani yako. Kwa sababu kuna wakati fulani tuliwahi kuzungumza kitu fulani sana, tukasema sisi ni hardware. Sisi ni hardware, lakini tunahitaji software ili tuweze kusurvive. Sasa haya maneno ninayozungumza ndio hiyo software. Ndio hiyo software. Hivi ninavyoongea inakuwa installed ndani yako, inaenda kufanya kazi. Inakuwa installed nini? Ahadi, document of ownership. Kwamba wewe una own document hiyo ambayo imeandikwa kisheria, kupewa nguvu ya kufanya chochote unachotaka. Endelea kusoma.
Injili hiyo ambayo nalifanywa mhudumu wake kwa kadiri ya kipawa cha neema ya Mungu niliyopewa kwa kadiri ya utendaji wa uweza wake. Mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiria mataifa utajiri wake Kristo usiopimika.
Yaani we preach the richness of Christ. Yaani neema hiyo amepewa Paulo, nimepewa mimi, umepewa wewe Samu, amepewa mwingine, kufunua utajiri ulio ndani ya Kristo usiopimika. Yaani imagine waga kuna Forbes, na magazeti ya Forbes sijui Forbes sijui nani sijui nani, waga wanasema sijui ana utajiri wa kiasi.
Forbes ana utajiri kiasi hiki
Yaani amepima, unajua. Amepima hivi, amepima hivi. Lakini when you talk of unapoongelea utajiri huu wa Kristo haupimiki. Yaani utajiri huu wa Kristo haupimiki, ambayo ndio ahadi ya Mungu. Anasema yeye anatupa sisi nguvu ya kupata utajiri. Utajiri huo ni nini? Kristo. Ndio ahadi ambayo unaipokea kwa njia ya Injili. Unaposikiliza tu Injili, unaipokea hiyo ahadi. Unaipokea hiyo ahadi, inaingia ndani yako, ambayo utajiri wake hakuna anayeweza kupima. Endelea.
Na kuwaangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu
Vitu vyote.
aliyeviumba vitu vyote, ili sasa
Sikiliza, hii nimependa zaidi sana. Ngoja kwanza, ngoja kwanza sana. Na kuangaza watu wote wajue habari ya madaraka ya siri hiyo. Wajue habari ya madaraka ya siri hiyo. Anaongelea habari ya hiyo document niliyokuambia. Wajue habari ya madaraka ya hiyo document ya kisheria ambayo imeandikwa hivi: mimi nimekupa wewe Sam mwanangu madaraka ya kufanya chochote chini ya jua unachokitaka, na kila utakachokifanya ni mimi nimefanya. Hiyo ni siri. Sasa mataifa wanatakiwa wapewe mwanga ili wapate kuona siri hiyo kubwa ambayo mitume walikuwa wakiitafuta siku zote, waijue kwamba hii ni nini, hii ni kitu gani. Endelea sana.
Ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikana na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho.
Ili kwa njia ya kanisa. Unasikia? Unasikia? Yaani katika zama hizi anasema ili sasa nao, ili sasa kwa njia ya kanisa, the church, kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi, hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi. Watu wengi waga wanasimama kwenye namna moja ya Mungu, kwenye hekima moja. Akisikia hekima nyingine anasema ah, hiyo hamna, hiyo hamna, hiyo imeandikwa. No. Hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi. Hekima ya Mungu, hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, kwa kadiri ya kusudi la milele lililokusudiwa katika Kristo Bwana wetu. Katika, endelea.
Katika yeye tunao ujasiri na uwezo wa kukaribia katika tumaini kwa njia ya kumwamini. Basi naomba msikate tamaa kwa sababu ya dhiki zangu.
Wakati sasa Paulo anazungumza hichi, alikuwa katika dhiki. Sasa hivi sisi hatupo katika dhiki. Tunaongea vitu ambavyo vipo, hatupo kwenye dhiki, tupo tu kwenye furaha, tunaishangilia tu nani utakatifu wa Mungu. Endelea 14. Kwa hiyo
Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na duniani unaitwa.
Kwa jina lake, endelea.
Awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake
Unasikia, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake ambao hakuna anayeweza kuupima.
haupimiki,
Sijui kama kanisa linaelewa hichi kitu. Let's go.
kufanya imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani.
Katika utu wa ndani, inner man. Kufanywa imara. Unafanyaje imara? Faith, kwa kusikia. Imani chanzo chake ni kusikia. Kufanywa imara katika utu wa ndani kwa kadiri ya utajiri wake usiopimika. Yaani mtu ujue kabisa wewe ni mtu kabisa, mimi ni mtu kabisa. Kama ni mgonjwa ujue kabisa mimi ni mzima kwa kadiri ya utajiri wake usiopimika. Kama wewe ni maskini ujue wewe ni tajiri kwa kadiri ya utajiri wake usiopimika. Tunaenda hapo mbele utaona kitu fulani anakisema. Endelea.
Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo.
Sikiliza, anaanza sasa kuelezea hichi kitu ambacho ni siri, kinakaaje ndani yako. Anasema hichi kitu ni Kristo akae ndani yenu kwa imani. Sio aje Yerusalemu. Kristo akae ndani yenu kwa imani. Endelea, sikiliza, kuna kitu fulani anakisema hapo mbele. Anasema
Ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote
kwanza ukiangalia 16 alivyosema, 17 alivyosema kwamba Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana. Sikiliza sasa, anaanza kuongea vipimo. Jinsi ulivyo upana, urefu, kimo na kina, na kujua. Yani ukishafahamu upana, urefu, unini na kimo, anasema na kujua, na kuujua upendo wake Kristo, na kuujua.
kujua.
Sikiliza hili neno, na kuujua upendo wake Kristo. Hii ni key, hii ni key muhimu sana. Sijui usichukulie poa, haiko poa hivyo. Na kujua upendo wake Kristo. This is the key. Na kujua upendo wake Kristo. Ili iweje? Sikiliza. Na kujua upendo wake Kristo. Wapi hiyo?
19.
19. Na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi. Sikiliza. Na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu. Yaani maana yake upendo wa Kristo unapita kila aina ya fahamu. Watu wanafahamu mambo mengi sana. Watu wanafahamu mambo mengi sana. Lakini upendo wa Kristo unazidi fahamu zote. Huyo anamwachiaje huyo bwana? Huyo anatakiwa ahukumiwe. No, no, no. Kuna kitu kinaitwa upendo wa Kristo upitao fahamu. Fahamu yako imeishia kwenye kumhukumu huyu. Ila upendo wa Kristo wenyewe unazidi fahamu yako. Upendo upitao fahamu zote. Ili iweje? Sikiliza. Sikiliza anachosema hapo. Sikiliza anachosema. Na kujua upendo wake Kristo upitao fahamu kwa jinsi ulivyo mwingi mpate kutimilika. Sasa we are talking of kukamilika sasa. Upate kukamilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Hello. Sijui kama sasa tuko pamoja. Upate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Kwa hiyo kumbe kuna namna unaweza ukatimilika katika utimilifu wote wa Mungu. Yaani hivi sasa sijui labda lugha nakosea sana. Soma ya kwako, labda mimi ya kwangu imekosea.
Na kuujua upendo wake Kristo
19.
Upitao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi,
upitao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi,
Ulivyo mwingi.
mpate kutimilika
mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu.
wa Mungu.
Nani anatimilika?
Sisi
Jimmy, labda ya kwako inasema tofauti. Hebu isome.
Hapana, hapana, hapana.
Hebu isome na yenyewe.
19 anasema hivi, na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu.
Fullness of God. Hivi sasa sijui kama mnaelewa vizuri mtu anaposema utimilifu wote wa Mungu.
Yaani maana yake Mungu mwenyewe. Ndio maana nasema Bwana amejipa yeye mwenyewe kwetu. Yaani kwamba Mungu mwenyewe, yaani sisi tufike mahala tuwe Mungu.
Mungu amejipa sisi.
Mungu amejipa sisi. Yaani tufike mahala sisi tuwe Mungu. Unakuwaje Mungu? Kwa kujua upendo wake Kristo usiopimika ulivyo mwingi. Yaani ukiujua, ujue upana, urefu, yaani ujue upendo wa Mungu upana wake ukoje, urefu wake ukoje, kima chake kichoje.
Kima chake.
Lakini huo urefu wake hauna kipimo. Ila ujue. Upana wake hauna kipimo. Ila na wenyewe ujui.
Angalau ujue ulipoendea
Yaani kila kitu ukijui, lakini ni upendo. Kadri unavyosema unajua upendo wa mwanadamu una kipimo. Mtu atapenda hata akiwa mwana, au ndio ninachosema.
na una ukomo.
Una ukomo. Atapenda atakavyopenda, hakuna ambaye hana ukomo. Wa mwanadamu hakuna ambaye hana ukomo wa kupenda, hakuna. Kwa hiyo sasa huo ni upendo wa mwanadamu. Ila sasa unakuja upendo mpya kabisa ambao uko ndani ya Kristo, upendo wa Mungu ambao uko ndani ya Kristo ambao haupimiki. Anasema kuujua sana upendo wake Kristo ulivyo mwingi. Sasa ukiujua huo upendo wake Kristo ulivyo mwingi, ukakaa ndani yako, ukatembea nao, unafikia kwenye level ya utimilifu wa kujaa ukamilifu wote wa Mungu. Imagine dunia wamejawa ukamilifu wote wa Mungu. Imagine ni nini kitatokea. Imagine Tanzania tu iwe kwamba watu wote wanaosema wao wanaenda kanisani, wao ni Wakristo, wajae upendo wote wa Mungu ambao upimiki, yani hauna ukomo, hauna kusema kwamba hapa nimefika mwisho. I'm fed up. Hakuna upendo.
I'm fed up.
I'm fed up. Si ndivyo wanaosemaga? No, this is too much.
Too much.
No, upendo wa Kristo hauna this is too much.
Too much.
Sasa ukifikia level hiyo kwamba huna this is too much, huna this I'm fed up, that means umefikia kwenye level ya ukamilifu wote wa Mungu. Maana ukishafika mahala sasa unafika kwenye ukamilifu wote wa Mungu, sema lolote utakalo linakuwa. Kwa nini? Dokumenti ile, siri ile kubwa ambayo Kristo nani Paulo anaifunua kwetu inakuwa imekamilika.
Isha tayari.
Pana kama nashawishika kusoma mstari wa 20.
Hata mimi nilikuwa nashawishika hiko kitu.
Hebu usome.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu
Wow. I
Mno.
kuliko yote
like this.
Au tuyawazayo.
tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Unasikia? Nguvu gani itendayo kazi ndani yetu? Ya upendo. Nguvu, kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Yaani atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo yote kuliko yale tunayowaza. Unajua tunawaza mambo mengi, tunaomba mambo mengi, ila nguvu yake yeye inaweza kufanya zaidi ya hayo tunayowaza.
Tunayowaza.
Nguvu gani? Upendo, utimilifu wa kujua upendo wake, upana, urefu, kimo na vitu kama hivyo, kwamba havina ukomo. Jinsi upendo wa Kristo ulivyo mwingi, unakuwa umefikia kwenye utimilifu huo. Kwa hiyo unamtukuza yeye ambaye anatenda kazi ndani yako. That's the fullness of Christ, fullness of God. Ndio maana anasema amewafanya wengine mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine nani, ili kuwakamilisha watakatifu, ili kanisa lijengeke, ili mwili wa Kristo ujengwe. Kwa nini? Ili kufikia kimo cha cheo cha utimilifu wa Kristo. Unaposema kimo cha cheo cha utimilifu wa Kristo, sio zaidi ya hichi, ufahamu wa upendo wa Kristo upitao fahamu zote. That is the fullness. Yaani ukimkuta mtu anafika mahala kwamba hahukumu chochote, yeye yuko tu mwanana, yuko tu peace. Yaani mchungaji huyo ambaye wakati mwingine kama Pastor Caesar anamuitaga, yaani yeye hakemei dhambi, yaani anakaga tu na madhambi. Kanisani kwake ndio wamejaa huko, walevi wanakunywa mapombe, wanafanya nini, sio nini, sio. Sasa mimi sijatumwa kuwakemea, mimi nimetumwa tu niwapende. Niwapende tu. Kwa nini? That is the fullness of God. Kwa sababu God mwenyewe alipokuja kama Kristo, kazi yake ilikuwa ni hiyo, kukaa kwenye mabaa, kufanya nini, mpaka Mafarisayo walikuwa wanalalamika. Sasa yule Kristo wakati ule leo yuko wapi? Mbona simuoni Kristo wa leo ambaye anaenda kwenye mabaa? Mchungaji akionekana kwenye baa anaandikwa kwenye magazeti kwamba mchungaji fulani ameonekana club, amefanywa hivi. No, imefika mahala sisi kama wachungaji tuonyeshe ule upendo kabisa ambao hauna mipaka. Yaani hauna mipaka, ni upendo ambao uko full, hauna mipaka.
Hauna mipaka, unampenda kila mmoja. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili yoyote amwaminie asipotee. Yoyote maana yake ni yoyote. Mimi nilifurahi sana, kuna clip moja juzi ilikuwa inatembea ya Fiesta. Hamna kitu kiliniinspire, na juzi nilikiongelea kwenye nani. Hamna kitu kiliniinspire kama kile. Wakati yule jamaa yule anasema usiende mbinguni.
Ozu.
Si ndio nani anasema. Sasa akapanda pale kwenye ile jukwaa. Ilikuwa si wapi ile. Akapanda jukwaa. Anasema wote mnaenda mbinguni eh? Si nini si nini. Afu ghafla sijui bwana yule DJ bwana sijui walikubaliana au vipi. Ghafla akadondosha, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Fiesta. Mimi naendaga Fiesta. Sawa, sijawahi kusikia shangwe kama ile. Sijawahi kusikia. Ilipigwa shangwe ya hatari. Maana yake ni nini unajua? Those people wanampenda Mungu. Ila sisi wachungaji tunawafungia sana milango. Tunafunga mno milango. Kwa nini? Utimilifu wa kiungu haupo ndani yetu. Hatujafikia ile level ya kujua upendo wa Kristo usiopimika jinsi ulivyo mwingi. Hivyo. Hivyo.
Okay. Kwanza nakushukuru sana kwa maneno mazuri. Mungu akubariki sana. Tumebarikiwa na tuseme neno gani, lakini anyway, ngoja nimrudishie Apostle
At the marketplace.
anconclude vizuri.
Yeah.
Basi atukuzwe yeye awezaye kutenda mambo makuu kuliko tunayoyawaza.
Mm.
Yaani unapowaza una limit.
Mhm.
Fikiria kwamba sasa hili ni limitless
Yeah.
Mhm.
kuliko yale unayoyaomba. Yaani unaomba Bombardier,
Yeah.
Mm.
unaomba Dreamliner,
Yeah.
Mm.
anaweza kufanya zaidi ya unayoyaomba,
Zaidi ya unavyoyaomba.
Mm. Mm.
lakini ni kwa kadiri ya nguvu
Yes.
Iliyo
itendayo kazi ndani yetu.
Kazi ndani yetu.
Hiyo nguvu kama haipo, wewe ni bullshit.
Hamna kitu kitatokea.
ati
Bullshit.
Pastor, sasa nakushukuru sana.
Yeah.
Wewe ni nini?
Lakini Jim, kabla hatujasahau,
Wewe bullshit. Yaani kitu.
Safi.
najua unataka kumaliza.
Mm.
Tusisahau leo ni Morogoro.
Ise kuna tamasha kubwa ise.
Leo Morogoro sana.
Ise kuna tamasha kubwa sana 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 sana.
Leo Top Radio inatimiza miaka 10 ya kuhubiri Injili.
Mm. Mm.
Kama chombo cha habari kwa kweli kinastahili pongezi kutoka Chomoza.
Mm.
Miaka 10 ni mingi.
Unatakiwa useme maneno kuhusu radio kwa kweli.
Kabisa.
Kama Chomoza.
Kuna nyakati ambapo Biblia inasema hata kwa hila injili itahubiriwa.
Yeah.
Na ule utimilifu tuliokuwa nao ni kupeana support sisi kama Wakristo. Ukimwona mwenzako 10 years amekomaa, jambo la kumshukuru Mungu.
Yeah.
Na unavyoona sisi tunasemaga vile, sisi huwa tushindani. Ukimwona mwenzako amenyanyuka, unasema thank God, kuna watu ambao sikuwafikia, ataenda kuwafikia. Kwa kadri ambavyo tumepewa nafasi, tunatoa salute sana kwa Top Radio kwa kazi kubwa walikuwa wameifanya kupeleka Injili.
Yeah. Salute kubwa. Yeah, yeah.
Kuna watu wamewafikia ambao Chomoza hatujawafikia.
Kabisa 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 kabisa.
Kuna nafsi imepona ambayo Chomoza hatuweza kuifikia.
Yeah, yeah, yeah.
Na kwa sababu hiyo sisi as the body of Jesus Christ tunasema we are one through the blood of Jesus Christ.
Amen, amen. We are one in Christ. Yes, yes, yes.
Amen, amen.
Kuna mfano alitoa Mwalimu Mwakasege, ulinibadilisha sana mawazo yangu, ulinibadilisha sana nilikuwa nafikiria.
Mm. Mhm. Mhm.
Alisema siku moja samaki alikuwa kwenye tenga, samaki kibao kwenye tenga.
Mhm.
Samaki mmoja akamuuliza mwenzake, wewe umevuliwaje? Akamwambia mimi sijafa kizembe, mimi nimepigwa bomu kwenye mwingi ule, akamwambia kufa kizembe.
Mm. Eh.
Samaki mwingine sasa, wewe umekufa vibaya sana. Mimi nimewekewa ndoano, nimewekewa ndoano, nimewekwa huko.
Eh.
Mwingine sasa, wewe nimewekewa wapi? Sasa mtu mmoja akanidaka kidogo kwenye tenga. Samaki mmoja alikuwa amenyamaza. Akamuuliza wewe, jamani, haijalishi kwamba tumevuliwa, wote tuko kwenye tenga. Haijalishi umepigwa bomu, umewekwa kitoweo, umewekwa kitambo, wote sasa hivi tuko kwenye tenga na sisi ni vitoweo vitarajiwa.
Acheni mambo yenu haya.
Kwa katika maisha ya Ukristo kuna watu wamepigwa bomu, wote wamevuliwa, wote wamewekwa tu hivi, lakini namna yote ile tuko wote kwenye tenga na sisi wote ni
Yeah. Sawa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya leo tunaenda kule kuanzia Jamhuri uko wewe uko Dar es Salaam, Tukutane Jamhuri, uwanja wa Jamhuri kuanzia saa 8 tutakuwa tunashangilia, tutakuwa na tamasha kubwa kabisa la kumsifu Mungu kwa ajili ya miaka 10 ya Top Radio. Tutakuwa na waimbaji mbalimbali, hadi kina Papi Kocha kuja kwa ajili ya kumtukuza Mungu kwa mambo makubwa. Yeah.
Sawa. Basi turejea hapa na watumishi tena wengine wa Mungu ambao wamefika mahali hapa kwa ajili ya kuweza kutuhudumia tena siku ya leo. Endelea kufuatana nasi kwenye Chomoza Clouds TV. Hapana, cheza mwingine. Huo mpaka wanakuja kuintroduce.
Tokolewa kwa neema na kusamehewa bure, wokovu tumeupata.
Utukufu kwake Mungu juu.
Tokolewa kwa neema na kusamehewa bure, wokovu tumeupata.
Utukufu kwake Mungu juu.
Oh, tokolewa kwa neema na kusamehewa bure, wokovu tumeupata.
Utukufu kwake Mungu juu.
Tokolewa kwa neema na kusamehewa bure, wokovu tumeupata.
Utukufu kwake Mungu juu.
Hey. Hey. Ninakushukuru Mungu sababu ya mengi, hata uhai huu sikustahili. Ninakushukuru Mungu tena sababu ya vingi, hata nikiwa nasali unajua na maanisha, sio kama eti nilitenda wema kwa kujalinganisha na matendo yako makuu. Mimi Mungu ningekulipa nini? Ulikonitoa isiri ya moyo wangu, matopeni topeni, kaniketisha na wakuu juu. Umenipa heshima, ukanifuta machozi. Asante ubaba, hata shukurani.